Alright. Ni Amplifier on your radio na funguo za jiji nazo mimi, Millard Ayo, funguo za jiji nazo mimi na kupitisha kote. Amplifier inajaladia kila kitu. Right now ni time ya page number 4. Sawa. Right now ni time ya page number 4 kwenye Amplifier leo. Leo page number 2 na page number 4 ni visa eh? Balaa. Hivi ni vitu ambavyo inawezekana labda kiharaka haraka ukijaribu kuvikumbuka uvikumbuke kama vimeshawahi kutokea kwenye maisha ya kawaida au kwenye matukio ya kawaida. Unaweza ukavikumbuka labda kama ni mtu wa kuangalia sana movie na nini. Imagine mko kwenye basi la abiria, alafu anatokea binti ambaye anaangua kilio ndani ya basi. Alafu inakuja kugundulika baadaye kwamba anasafirishwa kwenye basi bila ridhaa yake. Yaani sio kitu ambacho amependa. Hiki ndo ambacho kimetokea, lakini sio kwenye movie. Hiki ni kisa cha ukweli na kimetokea Tanzania, 88.0 Clouds FM Tabora. Kilio cha binti wa miaka 13 ndani ya basi chasababisha abiria kuingilia kati na kusimamisha basi kwa lazima mkoani Tabora, na ikagundulika kwamba binti huyo alinunuliwa na wakala kutoka kwa mama yake mzazi Ngara kuletwa Dar es Salaam ili apelekwe Uarabuni bila ridhaa yake. Kamati ya usalama mkoa wa Tabora imemwokoa binti mwenye umri wa miaka 13 mkazi wa wilaya ya Ngara mkoani Kagera aliyekuwa akisafirishwa na wakala kuletwa jijini Dar es Salaam bila ridhaa yake ili apelekwe Uarabuni. Mkuu wa mkoa wa Tabora pamoja na RPC wamesema binti huyo alidanganywa kuwa anapelekwa kwa shangazi au kwa shangazi yake Kahama, lakini kila kituo alichokuwa anafika alikuwa anafaulishwa na kupokelewa na mawakala tofauti tofauti, na alipoingia kwenye basi la kuelekea Dar es Salaam na wakala mwingine ndipo alipoanza kulia kwa nguvu, na abiria ikabidi waingilie kati na kusimamisha hilo basi pamoja na hatua zikafuatwa, wakataarifu au wakatoa taarifa katika vituo vya polisi.
Kuelezwa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 13 alikuwa akisafirishwa na njia nzima kwenye basi alikuwa akilia, ikaonekana kama hakuwa na utayari wa kusafirishwa na pengine ikaonekana pengine kulikuwa na nia mbaya ya kusafirishwa kwake. Taarifa zikatolewa na raia wema kwa jeshi la polisi na ufuatiliaji ukafanyika na hatimaye amekamatwa kwenye stendi ya mabasi hapa Nzega wakati basi likiwa linaingia. Mtoto huyu kwa sasa yuko kwenye mikono salama. Taratibu za kiuchunguzi zinaendelea. Inaonekana kwamba kulikuwa na usafirishaji wa kupokezana kwa mawakala kutoka alipotoka Ngara mpaka Kahama, na lengo lilikuwa ni kumpeleka Dar es Salaam, lakini kote kulikuwa na mawakala ambao walikuwa wanapokezana kumsafirisha. Uchunguzi unaendelea kuweza kuwabaini na hatua za kisheria zitachukuliwa.
Watoto tunasikia wanaibiwa huku na huku, wengine tunasikia wanasafirishwa, human trafficking zipo nyingi, wengine tunasikia wanapelekwa Uarabuni, hatujui labda ndio hawa, lakini wengine kwa waganga wa kienyeji wana imani za kishirikina, hatujui huyu mtoto kweli angefika huko Dar es Salaam na kweli angeenda kufanya shughuli za ndani au tungekuta mzoga mabarabarani. Kwa sisi kama wazazi, watu wazima, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mahala popote, tushirikiane tukomeshe nidhamu za namna hii. Huyu tunashukuru amekuwa mjanja, akawa analia. Asingekuwa analia humo kwenye basi, hamna ambaye angejua kama ana tatizo, lakini kulia kwake kukaonesha ni wazi ana tatizo. Humo ndani kuna wazazi wametoa taarifa, kwa mamlaka, hatimaye tumepata, na naamini amefika katika mikono salama. Tutafanya juhudi zote, tutajua hao watu tutawakamata, lakini yeye tutamrudisha kwao. Lakini tuwashukuru sana wananchi waliokuwepo humo kwenye basi, nao kama wazazi likawagusa, wakatoa taarifa kwenye mamlaka. Mamlaka imefikia hapa, tumempata mtoto huyu, yupo salama. Naamini hicho kilichokuwa kinalengwa hatukijui, hatujui maana ilikuwa nzuri au mbaya, lakini all in all mtoto tumempata, tutamrudisha kwa wazazi wake. Lakini tutoe onyo, wazazi nao wawe na uhakika wakitoa mtoto wao anaenda wapi, anaenda kufanya shughuli gani, anaenda kufanya nini na kwa nani. Huyu alitolewa tu, nenda kafanye kazi Kahama, haijulikani Kahama ni kwa nani. Alipofika kumbe ni wakala anampokea, anamfaulisha kwenye basi. Kuna wakala mwingine Dar es Salaam anaenda kumpeleka huko, hatujui huko Dar es Salaam anaenda kumpeleka wapi.
No. Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page number 4. Mtoto ni wa miaka 13 tu. Kwenye hesabu ya Amplifier kwenye page number 4. Mimi naitwa Millard Ayo na leo ndo page ya mwisho leo kwenye Amplifier. Asante kwa muda wako on Clouds FM. Amplifier nyingine utakutanishwa nayo kesho kuanzia saa 10 Mpaka saa 12 jioni, na hopefully atakuwa fresh Frida Amani, na tutakuwa naye pia hapa kama sawa kama dawa.